Tuna taarifa ya tukio la mauaji kwa mkoa wetu wa Tabora, tukio ambalo lilitokea tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira saa 11 jioni katika kitongoji cha Tumbi kilichoko katika kijiji na kata ya Tumbi, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Hija Badi Lema, huyu ni muuguzi katika kituo cha afya cha Igagala wilaya Kaliua, na pia alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha Polytechnic College kilichopo Tabora manispaa. Aligundulika akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa porini na watuhumiwa wawili ambao wanafanya kazi ya kuendesha pikipiki bodaboda. Mtuhumiwa mmoja ni wa Igagala Kaliua, ambaye kwenye uchunguzi wa awali ilibainika kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na marehemu Hija. Kwenye mahusiano yao, mtuhumiwa huyu alipewa fedha jumla ya shilingi milioni 1 pamoja na pikipiki aliyokuwa akiitumia. Na baada ya mahusiano kuvunjika, Hija alikuwa anataka arejeshewe zile fedha zake kiasi cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo walifanya makubaliano kwamba watapeana hizo fedha hapa Tabora, na huyu mtuhumiwa wa kwanza alifika hapa Tabora, alimchukua rafiki yake mwenzake ambaye anafanya shughuli za kuendesha bodaboda hapa Tabora, na walimuita Hija kwa lengo la kumkabidhi hizo fedha. Alipokuja walikwenda naye kwenye maeneo ya Tumbi katika pori ambapo walitekeleza mauaji haya. Baada ya hapo jeshi la polisi lilifanya jitihada kubwa na uchunguzi ulianza kufanyika kwa kina kwa kuwapata bodaboda ambao walimbeba, na baadaye tulimpata mtuhumiwa wa pili, na watuhumiwa hao walikwenda kuonyesha mahali ambapo walitekeleza mauaji haya na mwili wa marehemu uliweza kupatikana. Kwa sasa shughuli za kiupelelezi zinaendelea na upelelezi utakapokamilika watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani.